Tuanze ibada yetu kwa maombi.
Let's all stand up so that we can start and begin our service with prayers.
Kila mtu aende kuomba, twende tumshukuru Mungu sisi sote kwa maombi.
Everyone should pray and thank God with prayers in this morning.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante mara tena kwa saa kama na hii. Tunasema asante kwa kibali cha mara mia uliotupatia siku ya leo. Baba, unatosha na unaenea. Baba, unatosha na unaenea. Baba, kuna wengi wamelala wakuamka, kuna wengi wamelala wamegeuza majina siku ya leo, lakini sisi Mungu umetulinda na kutuonekania. Hatukukupa pesa wala dhahabu, tunapumua na tunaona siku ya leo Bwana. Baba, acha uende uonekane ibada ya leo Mungu, acha uende ujitukuze, acha tukuone Papa, acha ukitutendea Mungu tukuone, acha useme na mioyo zetu siku ya leo Papa. Onekana msaada wa karibu, kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako, ni kupitia ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, tukiomba na tukiamini. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na tunafika muda mzuri
It's quite the right time
wa kwenda kushuka ajili ya kuomba msamaha.
that we need to ask for mercy from God.
Tunaenda kuimba kawimbo kafupi ka msamaha.
We are going to sing a short song
Mtumishi wa Mungu, tupatie nyimbo fupi ya kuomba msamaha.
which is going to be led by the servant Byamungu so that we can ask for forgiveness and mercy.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yasafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yasafisha kabisa.
Damu
Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Oh, nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunashuka chini ya nyayo za miguu yako Bwana. Sisi ni wenye dhambi, hakika hatustahili mbele zako. Acha uende utuoshe na ile damu yenye bei kali Bwana, hakika hatustahili mbele zako Papa Yesu. Safisha watoto wangu, safisha kizazi changu Mungu, safisha familia yangu yote iliyokuwa mbali na karibu. Baba, safisha watoto wako wote wa kanisa la Neema. Hatustahili Yesu, tunahitaji utuoshe na kutukubali siku ya leo Bwana. Usingetuhesabia kosa na dhambi Bwana. Tunashuka Papa, tunajinyenyekeza, msaada wa karibu. Acha uende uonekane msaada wa karibu, acha uende uonekane Papa, acha uende uonekane msaada wa karibu, acha uende utupatie kibali Baba, acha uende utukubali Papa, acha uende ufungue mbingu tupate kukubaliwa siku ya leo. Msaada wa karibu, kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako Baba. Tuna imani utaenda kutuonekania kupitia ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, tukiomba na tukiamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tungali ndani.
This is the right time we call upon the Holy Spirit.
Ya, kila Mkristo anapaswa kuwa na Roho Mtakatifu ndani mwake.
We know that every believer has to have a Holy Spirit inside or inside her or him.
Tunaongozewa na Roho Mtakatifu.
We are all led by Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Tunaenda kuimba mwimbo mchache kidogo, inasema utukaribie Bwana.
We are going to sing a song that calls upon the Holy Spirit.
Utukaribie Baba, tunakuomba.
Tukaribie Baba, tunakuomba.
Oh, utukaribie Baba, tunakuomba.
Utukaribie Baba yetu, tunakuomba.
Oh, utukaribie Baba, tunakuomba.
Utukaribie Baba yetu, tunakuomba.
Oh, utukaribie Baba, tunakuomba.
Utukaribie Baba yetu, tunakuomba.
Oh, saa inaenea, Baba tenda kazi.
Saa inaenea Baba tenda kazi.
Oh, saa inaenea, Baba tenda kazi.
Saa inaenea Baba tenda kazi.
Oh, saa inaenea, Baba tenda kazi.
Saa inaenea Baba tenda kazi.
Oh, tukaribie Baba, tunakuomba.
Utukaribie Baba yetu, tunakuomba.
Haleluya, haleluya. Oh, tukaribie Baba, tunakuomba.
Utukaribie Baba, tunakuomba.
Oh, saa inaenea, Baba tenda kazi.
Saa inaenea Baba tenda kazi.
Oh, saa inaenea, Baba tenda kazi.
Saa inaenea Baba tenda kazi.
Amina, amina.
Amen.
Tunaenda kukaribisha Roho Mtakatifu.
Let's call upon the Holy Spirit.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaenda kukuita Mungu, tunahitaji uwepo wako ushuke na kutuongoza siku ya leo Bwana.
Kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, tunaalika uwepo wako, tunaalika presence yako, tunahitaji ushushe Roho wako mahali hapa Bwana. Acha Roho wako atende kimbilio, Roho wako atutawale na kutuongoza, Roho wako atuonekanie Bwana, ili ibada ya siku ya leo yenye ujulisha utukufu, iwe yenye kupendeza Bwana.
Pasipokuwa na Roho wako Mungu hatutoweza. Tunahitaji Roho wako atutawale siku ya leo. Tunahitaji utuongoze Mwokozi. Tunahitaji siku ya leo Mungu, ule malaika mkubwa akuje kutuma raporo Papa, akuje kuandika raporo.
Shusha nguvu zako Bwana, shusha malaika wako Bwana, shusha Roho wako kimbilio, shusha Mungu wako wetu akuitika.
Tuko tayari Bwana, tuko tayari Yesu.
Baba, tunaliabudu jina lako na kuliinua Baba, tunakusifu na kuabudu kwa sababu unastahili.
Acha wewe utuonekanie, acha wewe utuonekanie Papa. Tunakusifu uonekane Mungu, tunakusifu utende Yesu, tunakusifu Papa.
Tunasema utukufu na wewe, tunasema heshima zina wewe, tunasema maabudu yana wewe, upewe sifa kimbilio, uhimidiwe Bwana.
Acha utuonekanie na kututendea Mungu, acha uonekane Papa.
Acha Roho wako atukumbatie, acha Roho wako ashuke mahali hapa, atutawale, atuongoze, atuonekanie, utuwezeshe Mungu wako akuitika.
Tunakuheshimu Baba, tunakuheshimu msaada wa karibu. Asante Baba, asante msaada wa karibu. Tunahitaji utuongoze. Kuomba ni kwetu Papa na kutenda ni kwako, ni kupitia ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, tukiomba na tukiamini.
Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako,
Amen.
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 Ya, tumefika muda mzuri, tunaweza tukaikaa.
This is the right time we can also take a seat.
Ya, mubarikiwe sana.
You should be blessed.
Ya, karibuni tena, tunawapenda.
We welcome you all and we love you.
Amen.
Amen.
Ya, inafika muda mzuri wa kwenda kusikia ushuhuda.
It's the right time that we call upon someone who has to give thanks to the God.
Wanayekuwa na ushuhuda,
If there is anyone who has had something amazing in life, we call you up and tell it out, speak it up.
karibuni. Karibuni huku mbele uende kushuhudia yale makuu.
You are welcome up front to come and give thanks for the greater things that God has done to you.
Amen. Karibu.
Welcome.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda. Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu wangu.
I'm up here to thank my God.
Namshukuru Mungu kwa kufuatana na hii wiki tulikuwa wagonjwa ndani Ya nyumba yangu.
I'm very thankful that the past week we were very sick in my house.
Mie nilikuwa naumwa sana
I was actually very sick,
na bwana yangu alikuwa naumwa sana.
and my husband was sick too.
Magripe zilikuwa zinatupiga mbaya sana.
We were beaten by cold and flu.
Namshukuru Mungu sababu amefanya miujiza kwa ajili ya nyumba yangu.
But I thank God that has done his miracle in our house.
Kwa hii wiki tunajisikia tuko salama, jina la Bwana libarikiwe.
As we are talking right now, we feel blessed and very healed.
Asante sana.
Thank you very much. Amen.
Amene.
Amen.
Wanaokuwa na shuhuda karibu.
Anyone else who has to talk the greatness of God?
Mesana karibu, umeniambia una ushuhuda, karibu.
Merciana said has something to tell God.
Amene.
Amen. Amen.
Hej. Jag vill tacka Gud för jag har varit en bra människa. Idag fyller jag 8 år.
Nilitaka kumshukuru Mungu kwa sababu nimekomaa leo, nimeeneza miaka 8. Makofi jameni.
English.
Jag vill tacka Gud för han har hjälpt mig att vara en bra människa.
Na yeye namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia mimi kuwa mtu mwema.
Och jag tackar mamma för hon har tagit hand om mig.
Na nashukuru mama kwa sababu ameweza kunilea.
Hallelujah.
Makofi kwake, makofi.
Amen, amen, amen. Makofi, makofi, makofi.
Hey.
Anayekuwa na ushuhuda karibu, karibu.
Anyone else, you're welcome up front.
Ya, na mimi namshukuru Mungu.
I also thank God.
Mimi ndiyo mama wa huyo mtoto.
She's the mother of the kid.
Namshukuru Mungu sana kuona mwanangu leo ameeneza miaka 8.
She's giving thanks because the kid has just gotten 8 years.
Ya, ninakuombea baraka mwanangu.
And I pray blessing over you.
Uingiapo ubarikiwe na Mungu.
Wherever you enter should be blessed.
Utokapo ubarikiwe na Mungu.
Wherever you exit should be blessed.
Akili zote ninazikubariki.
Everything that happens in your life should be blessed.
Acha Mungu akutendee mema.
Let God do great things.
Ya, usishindwe kutumika kazi ya Mungu.
And you should never leave doing the work of God.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Na inakuwa muda mzuri wa kwenda kupokea wageni wetu.
This is the right time that we welcome our visitors.
Tunamkaribisha mtumishi Bya Mungu akuje kupokea wageni wetu.
We call upon Biamungu to come and welcome the visitors.
Karibu.
You are welcome.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio tunakuwa na wandugu zetu ambao tulishirikiana nao jana,
We know that we have our visitors we had collaborated together yesterday.
wanaweza wakasimama wote kwa pamoja
They can just stand up together so that we should welcome them.
ili kwamba tuwakaribishe.
Amen, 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 amen.
Asante sana. Kwa hiyo projekta zetu hazitumiki,
Thank you very much. We see that our projectors are not working,
lakini tutawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo.
but we're still going to welcome them in the mighty name of Jesus.
Tutahesabu kwa kuwakaribisha
We will count so that we welcome them.
na pia tutawasalimia.
And then we are going to count again to greet them.
Tuhesabu 1, 2, 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja.
You are welcome, our brothers and sisters. May God bless you together with us.
Tuwasalimie 1, 2, 3. Jambo, amani kwenu.
We give you greetings, brothers and sisters. May the peace of the Lord be unto you.
Karibu sana, karibu sana wandugu, karibu sana wandugu.
You are welcome, welcome, feel free, you are home.
Kama kuna kuwa na wengine ambao labda ni mara yao ya kwanza kushiriki pamoja nasi, wanaweza kusimama tuwakaribishe.
And if there is anyone else who is just joining us for the first time, can also stand up. We should welcome them.
Hakuna?
There isn't.
Asante. Tunaona dada pale,
We see that there is someone over there.
labda utajitambulisha kwa majina.
You just introduce yourself by your name.
Karibu sana.
You're welcome.
Jina yangu anaita Mary Kide.
She's called Miri. Oh, Jina Meskia, that's the name.
Jina yangu anaita Mary Kide.
Aha, she's called Mary Kide.
Amena.
Umetoka wapi?
Where are you from, sis?
Mimi nakuja ka Sudan.
She's from Sudan.
Amen, amen, amen. Sasa hivi nakaa hapa mwaka moja na nusu.
And right now I've just lived in Sweden for a year and a half.
Iko mwaka mwenye mimi nakaa ndani yake. Mimi napatia asante sana ya Mungu.
I thank God a lot.
Saa mwenye mimi nafika hapa, kila rafiki mwenye mko kutafuta, mimi napata nasema kweli fasi ya nini ya kanisa iko wapi? Mimi nataka nini kanisa.
So I thank God because every friend I was meeting and asking of the church, I wasn't having that closure.
Lakini watu wengine nasema jua bado jua bado jua, lakini Mungu alifungua kwangu. Mimi napata ingine hata napata siku mbili tu ndio mimi nauliza, yeye najua fasi ya kazi, nasema yeye najua.
And someone that I asked for the second time just showed me the clear way and knows about the work that I will have to be doing.
Karibu sana dada, na Mungu akubariki.
You're welcome, and may the good Lord bless you.
Naona wadada wawili pale nyuma,
I still see some two others over there.
sijui kama ni watoto au ni watoto wa huyu mama au
We don't know if you're related or else what, but they should introduce themselves too.
dada huyo wa redi
Pascaline, we have Pascaline over here.
ametoka wapi?
Anatoka Uganda, from Uganda.
Asante sana, karibu.
We have Shuhuda over here from Uganda too.
Tuwapigie mikono wote, karibu sana.
Let's clap for them, clap for them.
Na Mungu awabariki.
May the good Lord bless you.
Asante.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Je, furaha iko?
Are we happy?
Furaha iko?
Are we happy?
Naona tunasinzia kabisa.
I see we seem like sleeping. Huh?
Kama furaha iko, nenda upepee Yesu hivi.
So if we are happy, let's show our hand over here.
Amen, amen.
Yes, amen.
Ya, inafika muda mzuri wa kwenda kukaribisha waimbaji wetu.
This is the right time we call upon our singers.
Karibu waimbaji,
You are welcome, the singers.
Mungu awaongoze.
God may lead you into the singing.
Karibu. Amen.
Yeah.
Kanisa nzima tusimame. The church, now it is time to pray the Lord. Unfortunately, our projector is not working, so we make all the best we can. So you can dance with us, you can pray with us. There is a song we love to sing in Africa which says, My God is good.
Kuna nyimbo tunayopenda kuimba kwa Afrika ya kwamba Mungu ni mwema.
Hey, yeah, my God is good. Oh. And then we respond, hey, yeah, my God is good. Oh.
That's the way it goes, that's the way it goes.
Hallelujah.
Yes.
Now, this is how we start it. We start with the Nzambe wa Moyo.
Hivi ndivyo tunavyoianza. Tunaianza na Zambe wa Moyo.
And when we say Nzambe wa Moyo, you should make sure that you are two, because
Na tunapofanya Zambe wa Moyo tujitahidi tuwe wawili wawili,
this is how we dance Nzambe wa Moyo.
kwa sababu tunavyocheza Zambe wa Moyo ni namna hii.
You need to turn around like this, and then you do like this.
Inabidi uzunguruke kama hivi, alafu unagusa hata moja mtu hivi.
Nzambe wa Moyo.
High five ya mbili mbili, high 10.
Hey, hey, yeah, my God is good. Oh. Yeah, hey, yeah, my God is good. Oh. Oh, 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 my God is good. Oh. Nzambe wa moyo, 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 Nzambe wa moyo. Oh, ye kele kele, ah. Oh, ye kele kele. Oh, ye kele kele. Sia. Nzambe wa moyo, Nzambe wa moyo, Nzambe wa moyo, Nzambe wa moyo. Oh, ye kele kele. Oh, ye kele kele. Oh, ye kele kele.
Mana ya mana.
Iyo niyo mana nzokorera. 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 Iyo nyene iyo niyo mana nzokorera. Ruka muya.
Hakuna Mungu mwingine. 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 Leo leo na Bwana. Leo leo na Bwana. Leo leo na Bwana. Leo leo na Bwana.
Tunabaki wima, tunaendelea kumwabudu Mungu.
Let's still stand and keep worshiping God.
Malaika juu mbinguni wakusifu,
I guess we know the song in English,
wewe ndiwe mfalme wa
so we're going to follow the rhythm. Just follow the rhythm.
ulimwengu. Nasi leo Bwana
It is.
Msaada wa karibu mchana wa leo, kimbilio, utukufu ni wako, utukufu ni wako kimbilio, utukufu na heshima ni wewe Baba, unajaa utukufu na heshima kimbilio, unastahili kupokea sifa na shangwe kimbilio.
You are welcome for that. Say it with your own mouth.
Hakuna mwingine kama wewe unastahili kwa mchana wa leo Mungu.
Oh Yesu,
Wote heshima na utukufu
hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu.
mchana wa leo.
Uko Mungu mwema wa matendo makubwa, ninakutukuza, ninakushukuru msaada wa karibu, kwa kuwa wewe ni Mungu, Mungu mwema ndani ya maisha yetu. Wewe ni Mungu mlinzi ndani ya maisha yetu. Pokea sifa na shangwe Bwana milele na milele. Shangilia, shangilia utukufu wa Yesu. Piga kelele, shangilia nguvu za Yesu.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mmebarikiwa?
Are we blessed?
Mmebarikiwa?
Are we blessed?
Kama mmebarikiwa, twende tupepee.
If you are blessed, raise up your hand and let's see it.
Amen, amen.
Amen, amen.
Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia mahubiri.
This is the right time that we are going to hear the word of God.
Tunamshukuru Pastor Phil.
We call upon our Pastor Phil.
Acha Mungu akutumie zaidi.
Let God use you a lot.
Bwana Yesu asifiwe.
God be blessed.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Great to be with you, my friends.
Ni vizuri sana kuwa nanyi rafiki zangu.
I've been doing a series preaching on Jesus' Sermon on the Mount.
Nimekuwa nikifanya mahubiri ya kuombea kuhusu ufanyakazi wa Yesu katika mlima.
If you have a Bible, you'll find Matthew chapter 7.
Kama una Biblia utaweza kusoma Mathayo wa 7.
We're going to look at the last part of what Jesus said in this sermon, how he finishes his sermon.
Tutakwenda kuangalia kipande cha mwisho namna gani Yesu alikwenda kumalizia katika mahubiri yake.
And Jesus gives us three pictures,
Na hapo Yesu anatuonyesha picha tatu.
tells us three parables.
Picha tatu ambazo pia ni hadithi tatu.
He invites you to look at two houses.
Anakufanya uweze kuangalia katika nyumba mbili.
In fact, these houses are identical.
Hizi nyumba mbili ni nyumba ambazo zinafanana.
One of them is good,
Moja ni nzuri
and one of them is bad.
na ingine ni mbaya.
How can you tell which one is which?
Unaweza kujuaje hii ndo mbaya na hii ni nzuri?
He says, think about two trees.
Anasema ya kwamba angalia katika miti miwili, kuna kuwa na mti ambao ni mbaya na kuna mti ambao ni mzuri.
One of them is good, one of them is bad. How can you tell
Unawezaje kutofautisha kwamba mbaya ni ipi na nzuri ni ipi?
which one is which? He says there are two prophets.
Anasema ya kwamba kuna manabii wawili,
Both are doing miracles.
wote wanatenda miujiza,
Both are casting out demons.
wote wawili wanatoa mapepo, lakini mmoja wao ni mkweli, mwingine ni mwongo.
But one of them is true and one of them is false. How can you tell which one is which?
Utajuaje huyu ndiye mwongo na huyu ni mkweli?
Four pictures.
Hizo ni mapicha tatu.
There are two roads
Kuna njia mbili na pia kuna milango miwili.
and two gates. One road has got a big gate,
Njia moja ina upana mrefu,
and the road is wide.
na hiyo njia ina upana ni kubwa kabisa.
It's like a motorway in Sweden.
Iko kama tuangalie ile barabara ya njia ile ya kupitia magari ile Muswide.
There are no potholes.
Pale hakukuwaki ya kusema ya kwamba mnaweza kukaribiana kidogo.
When it rains, the road doesn't turn to a swamp.
Kukiwa na mvua ile barabara haiwezi geuka kuwa kidimbwi cha maji.
This is a good road,
Hii ni njia ambayo iko nzuri na ni njia ambayo ni rahisi ukitembea.
and it's easy to travel on. The other road,
Alafu njia nyingine,
well, this road has got maybe lots of potholes,
hiyo njia ina vitu visiki vingi vingi,
It is hard to walk on.
Pia ni ngumu sana wewe kutembea kwenye njia hii.
Which road would you choose?
Ni njia gani unaweza kuchagua wewe mwenyewe?
If you were anything like me, you'd choose the easy road.
Kama kwa kufikiria kama mimi, kwa akili za binadamu tunachagua njia ya rahisi kutembea.
Surely the easy looking road
Ile barabara ambayo inaonekana ni rahisi kutembea ndiyo barabara ambayo tunafikiria kwamba ndio sahihi kwetu.
is the right road to go down. But Jesus does a twist.
Lakini Yesu anakwenda kukakunja kidogo.
He says the easy road
Anakavuruga na kusema hiyo njia ambayo iko rahisi
actually leads you
ni njia ambayo inakupelekea
to destruction.
katika upotevu.
This road
Barabara hii
ends up in the swamp.
inakwenda kukuweka katika kidimbwi cha maji.
It starts out good, but it ends.
Inaanza vizuri lakini mwisho wake ndio mbaya.
But at the start, how can you tell?
Lakini mwanzo utajuaje?
So how are you supposed to answer the questions?
Hivyo unawezaje kujibu swali hiyo?
How can you tell which tree is good?
Unaweza kujuaje kuwa hii ni barabara nzuri au hii ni mti nzuri?
How can you tell which prophet to listen to?
Unaweza kujua ni nabii gani kumsikiliza?
How can you tell which house to live in?
Unawezaje kujua nyumba nzuri ya kuishi ndani?
How can you tell
Unawezaje kujua namna gani ya kuishi maisha yako wewe mwenyewe?
how to live? Because that's what Jesus is asking you.
Kwa sababu hicho ndicho ambacho Yesu anatuuliza.
And it's important
Na ni muhimu sana
that you know how to answer the test.
kuweza kujua namna ya kujibia maswali kama na haya.
Because of the two houses,
Kwa sababu katika zile nyumba mbili,
one of them is going to fall down.
moja yao itaanguka.
Of the two prophets,
Katika wale wanabii wawili,
one of them, Jesus is going to say, I don't know you.
mmoja wao Yesu atamwambia sikujui.
Of the two trees,
Na katika miti miwili ile,
one fruit will make you healthy,
imoja tunda itakufanya uwe na afya na tunda ya nyingine itakufanya uwe mdhaifu au mwenye kuumwa.
and the other one will make you sick. Of the two roads,
Katika hizo njia barabara mbili, moja itakupeleka katika uzima na ingine itakupelekea katika mauti.
one will lead to life, and the other will lead to death. So it's quite important, isn't it,
Hivyo ni jambo la muhimu sana
that you follow the right prophet,
ya kwamba kuweza kumfata nabii mzuri
that you eat from the right tree,
ili uweze kula tunda kutoka kwenye mti bora,
that you walk the right road,
ili uweze kutembea katika barabara iliyo safi na pia kuishi katika nyumba inayostahili.
and you live in the right house. Right?
Si ndivyo?
Who wants to eat from the bad tree?
Hivi ni nani anataka kula tunda kutoka kwenye mti mbaya?
No one. Who wants to follow the wrong prophet?
Hakuna mtu. Ni nani? Nani mwenye anataka kufuatilia nabii ambaye ni muongo?
Who wants to live in a house that will fall down?
Nani anataka kuishi katika nyumba ambayo itakwenda kuanguka mwishowe?
Who wants to walk on the road that will lead to death?
Nani anataka kutembea katika barabara itakayopelekea katika mauti?
No one.
Hakuna yeyote.
But people do.
Lakini watu hufanya.
People do make the wrong choice.
Watu hufanya kufanya na kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi.
All the time.
Mara nyingi maamuzi yasiyokuwa sahihi ndo watu hufanya.
People make the wrong choice.
Watu huchukua maamuzi mabaya muda wote.
So let's see, how do we answer the questions?
Acha tuangalie ni namna gani ya kujibia swali hii.
Jesus says you can tell the difference
Yesu katuambia kwamba unaweza ukajua utofauti wake,
between the good prophet and the false prophet
utofauti kati ya huyo nabii ambaye ni wa kweli na nabii ambaye ni mwongo,
by the good tree, the bad tree,
na pia kujua utofauti wa mti bora na mti usiokuwa bora,
by the quality of the fruit.
kujua ni aina gani ya tunda kuwa uzuri wa tunda unayopata.
Jesus says, don't be too quick to make a judgment.
Yesu katuambia kwamba tusiwe warahisi au watu mapema sana kufanya muamuzi,
Because some people who are doing mighty things,
kwa sababu watu wengi wanaofanya mambo makubwa
drawing big crowds,
wakati wako na kundi kubwa la watu,
the fruit of their life
Tunda la maisha yao au uzima wao
is actually bad.
inakuwa ni tunda mbaya.
Think about when Moses
Fikirieni Musa wakati wake,
was in front of Pharaoh.
wakati alikuwa akimkaribia Farao,
Moses and Aaron did a miracle.
Musa na Aruni waliweza kufanya miujiza,
Pharaoh's magicians did a miracle.
lakini pia wale wachawi wa Farao waliweza kutenda miujiza.
Pharaoh and Moses and Aaron did another miracle.
Aruni na Musa wakafanya tena muujiza mwingine,
So did Pharaoh's magicians.
na pia wale wachawi wa Farao walifanya vile vile.
This happened time and time again.
Hivi vilifanyika mara kwa mara.
And as Pharaoh looked at the miracles,
Na jinsi Farao alikuwa akiangalia ile miujiza ikitendeka,
to begin with, he couldn't tell
kwa kuanza asingejua
the difference between the one done by the God of Israel
utofauti wa muujiza unaofanywa na Mungu wa Israeli na muujiza ambao unafanywa na Mungu wa Waegypti au wa Wamisri.
and the one done by the gods of Egypt. If you just looked at the miracles,
Ukiwa ukiangalia tu katika miujiza hiyo hauwezi kujua.
you couldn't tell. But if you keep paying attention,
Lakini kama unahakikisha kuangalia vitu vidogo vidogo,
you'll start to see.
utaanza kuona.
And ultimately, Jesus says,
Na hapo ndipo Yesu anaposema
on the last day,
ya kwamba siku ya mwisho,
on the day Jesus judges,
kwenye siku hiyo ya kutoa hukumu,
everyone will be able to see the difference.
kila mtu atakuwa anajua kuona utofauti uliopo.
If you think about the houses,
Kama mkifikiria nyumba zile mbili,
the difference between the house that stays up
utofauti ni kwamba nyumba moja itadumu
and the house that falls down
na nyingine ile ambayo itakayoanguka inakuwa haina msingi bora.
is the foundation. But when you go into your house,
Lakini wewe ukienda katika nyumba yako,
when you all moved into your house,
wakati mnahama katika nyumba zenu,
which one of you went to check the foundations?
hivi ni nani mwenye alishagahama hapa Sweden ukaenda angalia msingi ya nyumba yako kwanza?
I just walked straight in.
Mnaingiaka tu direct na kuanza ishi.
I moved my things in.
Mnahamisha vitu, mnahama na mizigo, unaweka na vyombo vyenye unataka ndani.
I put my furniture in. I didn't go and check the foundations.
Hauendi kuangalia msingi wa nyumba uko namna gani.
I hoped that maybe someone else had.
Utegemea ni kwamba labda kuna mtu aliyeangalia msingi wa nyumba yako.
The thing is, you can't see the foundations in most people's houses.
Na hiyo ndio maana unakuta watu wengi katika nyumba yao hawezi hata kuona msingi wao uliopo.
The foundations are invisible.
Msingi wa nyumba za Sweden hazionekani.
In fact, they're below ground.
Kwanza ziko chini ya udongo, zinafichwa.
They're hidden. But they're the most important part of the building.
Lakini msingi wa nyumba ndio kitu muhimu sana kwenye nyumba, ujenzi mzima wa nyumba.
Because if the foundation is sand,
Kwa sababu kama msingi ukiwa na mchanga, ile nyumba itaanguka.
the house will fall. But if the foundation is rock,
Lakini kama nyumba ikiwa na msingi wa mawe, nyumba ile itasimama.
the house will stand. With the trees, you're supposed to wait until you can take the fruit.
Na ile miti inapaswa usubirie mpaka pale unaona tunda likija.
If I offered you a rotten apple
Kwa mfano, ninapochukua apple ambayo imeoza,
and a good apple,
nikachukua apple ambayo iko sawa,
the choice seems easy.
ni vitu rahisi sana wewe kuchagua.
If I ask you to choose the house that's fallen down
Nikikupatia nafasi ya kusema uchague nyumba inayoanguka au nyumba ambayo itakayostahimili na kubaki kusimama, inakuwa ni rahisi wewe kuchagua.
or the house that's standing up, the choice is easy. If I can tell you this road leads to life,
Kama naweza kukuambia kwamba njia hii inapelekea uzima
but it's a challenging road.
na kuna njia ambayo ina matatizo,
This road starts out easy but leads to death.
hii njia inaonekana ni rahisi lakini inapelekea umauti, utachagua kiurahisi.
The choice is easy. If I tell you that one prophet God has rejected,
Nikikwambia kwamba kuna nabii ambaye Mungu amemkataa
but the other God has accepted,
na kuna nabii mwingine ambaye amekubalika na Mungu, utakuwa na urahisi wa kuchagua.
the choice is easy. But it's not always easy to see
Lakini mara zote, mara nyingi sio rahisi kuona na kuelewa.
at the start. And so Jesus, all the way through the Sermon on the Mount,
Na hivyo Yesu katika wakati wote akihubiri Mlimani
is trying to teach his followers
anajaribu kuwafundisha wafuasi wake
that you can't judge by how things look on the outside.
ya kwamba hauwezi ukaamua tu au ukahukumu kupitia kuona vitu vya nje, mambo ya nje.
You have to wait to see
Ni bora ukasubiria na kuona
what comes from what's inside.
kile ambacho kinakuja kutoka ndani.
I gave a friend yesterday a book.
Kuna rafiki ambaye nimemzawadia kitabu jana.
It's a really ugly looking book.
Ni kitabu ambacho ukikiangalia kwa sura tu naona ni kibaya.
It's not a book you would choose to take off the shelf or buy in the shop.
Sio kitabu ambacho ukiangalia mu maktaba ya vitabu unaweza ukakichagua au unaweza kukinunua kwenye shop,
Because the outside is ugly.
kwa sababu nje, kwa sura ya nje ni kibaya, ni kibovu.
But the words on the inside
Lakini maneno ambayo yako mle ndani ni maneno muhimu makubwa.
are great. Sometimes people make choices about partners.
Kuna muda watu huwa wanafanya maamuzi kuhusu wapenzi wao,
And they make a choice about what's on the outside
na wao wanakwenda kupenda wapenzi kulingana na muonekano wao wa nje,
instead of what's on the inside.
bali ya kuangalia kile ambacho kipo ndani yao.
The problem in life is the outside changes.
Tatizo ni kwamba katika maisha muonekano wa nje mara zote huwa unabadilika,
And not usually for the better.
na haikuwagi inabadilika mzuri, mara nyingi inabadilikaga mbaya.
The older you get, the worse the problem becomes, as I'm finding out.
Pale unapozeeka na ndio unajikuta anaenda fifia na sura hivyo.
So Jesus, let's see how Jesus tells us to answer the question.
Acha tuone Yesu ametuambia namna gani tuweze kujibia swali.
What is the difference Jesus says that it makes?
Ni utofauti gani ambao Yesu amesema anafanya?
See, the harder way,
Ni kwamba ile njia inayoonekana kuwa ni ngumu,
let me start again. The easier way
tuanze tunamaanisha ya kwamba ile njia ambayo inaonekana ni rahisi
is not to murder.
haiko nzuri.
The harder way
Alafu njia ambayo inaonekana ni ngumu na haiko rahisi.
is not to hate. The easier way
Ile njia yenye kuwa rahisi
is not to commit adultery.
haiko kuwa mtu wa zinaa, na ile njia ambayo haiko ya rahisi ngumu
The harder way is not to have lust in your heart.
haiko kuwa na tamaa ndani ya moyo wako.
The easier way
Na ile njia ambayo ni rahisi ni kwamba uweze kumpenda jirani yako au kumpenda rafiki yako.
is to love your neighbor or to love your friends. The harder way
Na njia ambayo sio rahisi, ambayo ni ngumu, ni kwamba uwapende maadui zako.
is to love your enemies. The easier way
Alafu unakuta njia yenye kuwa rahisi
is to take revenge on those who hurt you.
ni wewe kuchukua maamuzi ya kulipizia wale wanaokukwaza.
The harder way
Alafu njia ambayo ni ngumu ni wewe kuwasamea watu waliokukwaza.
is to forgive them. The easier way
Njia rahisi
is to get divorced.
ni kuangalia jinsi unaweza pata talaka, na njia ambayo si rahisi, ngumu, ni kubakia kuwa mvumilivu na mwaminifu.
The harder way is to stay faithful. So, time and time again, Jesus says to his followers,
Mara kwa mara Yesu alikuwa akiwaambia wafuasi wake
don't choose the easy way.
ya kwamba msiwe mnachagua vitu virahisi mara nyingi.
You need a righteousness
Munahitaji kuwa na maisha ya kitakatifu
that is greater
ambayo ni makubwa
than the one you see from the Pharisees.
kuliko yale ambayo mnayaona kwa Mafarisayo.
And the Pharisees are praying so everyone can hear me.
Mafarisayo wanaomba ili kwamba watu wote waweze kuwaona.
The Pharisees are giving so everyone can see me.
Mafarisayo wanatoa ili watu wote waweze kuona wametoa.
The Pharisees are fasting so everyone can see how holy I am.
Mafarisayo wanafunga kuomba kutwa kucha ili kila mtu aweze kuwaona.
But Jesus says,
Lakini Yesu katuambia,
do these things in secret
fanyeni vitu hivi kwa siri ili kwamba kusiwe yeyote anayejua
so no one knows. It's the hidden righteousness.
ya kwamba kuna utakaso unaojificha.
And on the day when God tests you,
Na kwenye siku ambayo Yesu atakwenda kutujaribia,
the ones who are living for God
wale ambao walikuwa wakiishi kwa ajili ya Mungu
And the ones who are living for people
Na wale ambao walikuwa wakiishi kwa ajili ya watu watakwenda kuambatanishwa,
will be separated. Some living on this side,
kutofautishwa. Wamoja wakaishi na hii sehemu, wengine wakaishi sehemu nyingine.
some standing on this side. When the tests and the challenges of life come,
Wakati watajaribiwa kidogo na maisha,
one house will fall
utakuta nyumba fulani inaanguka na nyumba nyingine inabaki kustahimili.
and the other house will stand. Jesus says the one that stands
Yesu kasema nyumba itakayobaki kustahimili
is not just the one who hears my words,
haiko tu yule ambaye anasikia neno langu,
but the one who does my words.
lakini pia yule ambaye anafanya neno langu, analitenda.
The one who puts into practice
Yule ambaye anafanya kwa vitendo.
a righteousness that goes all the way down through my heart and my soul.
Hiyo ni utakaso ambao unaenda mpaka kwenye kilele cha moyo.
How do we get that kind of righteousness?
Ni namna gani tunaweza kupata utakaso kama na huo?
Jesus said,
Yesu katuambia tunabidi kutubu dhambi kwa sababu ufalme wa mbingu unakaribia.
repent, for the kingdom of heaven is at hand. Believe, follow me.
Nifuateni na muniamini.
It's the same message before Jesus died as after Jesus died.
Ni ujumbe huo huo kabla Yesu hajafariki na baada ya kufariki pia ni ujumbe huo huo tunabaki nao.
Repent and follow me.
Ni kwamba tubuni dhambi zenu na munifuate.
Don't walk your way, don't walk the easy way.
Sio kwamba tembee njia zako ambazo ni njia za kirahisi, lakini ni bora ukafata njia ambayo inaonekana kuwa sio rahisi,
Come follow the deeper way, which might be harder,
ambayo inaweza kuwa ngumu, lakini ni njia yenye kuwa na ulinzi bora.
but it's also safer. It's the one that leads to life.
Ni njia ambayo inapelekea kwenye uzima.
It's one that produces good fruit.
Ni njia ambayo inatoa matunda mema.
It's one that will protect you
Ni njia ambayo itakwenda kukulinda na kukuchunga,
and keep you, because it's based on
kwa sababu ni njia ambayo
the one we're following,
inaweka miundombinu kwa ile tunayoifuata, ambayo ni njia ya utakaso.
the righteous one, the one who fulfilled the law,
Ni njia ambayo Yesu mwenyewe anaisema, Yesu Kristo.
Jesus Christ. So he asks us this question.
Hivi anatuuliza sisi swali, ni njia gani unataka kutembea?
Which way are you walking? Which road are you on?
Ni barabara gani unataka kutembea?
What kind of tree are you?
Ni mti wa namna gani?
What kind of fruit are you producing?
Ni aina ya matunda gani tunayotoa?
What kind of teacher or prophet are you listening to?
Ni nabii wa namna gani unayemsikiliza?
What kind of house are you building?
Ni nyumba gani unayojenga?
What kind of house are you building?
Ni nyumba gani unayojenga?
Is it one that just looks good on the outside?
Ni nyumba ile ambayo inapendeza kwa nje,
Looks good here on a Sunday.
inaangalika, inakuwa bora au inapendeza hapa leo ikiwa ni Jumapili,
Looks good now,
inaonekana kuwa njema, lakini kwa sasa inaonekana kuwa njema.
but when you get home,
Ukiwa nyumbani, nini kinatokea?
what happens then? When no one can see you.
Wakati ambapo hakuna yeyote anayekuona,
No one in church is looking at you.
hakuna yeyote anayekuangalia hapa kanisani,
What kind of life are you living then?
ni maisha gani unayoyaishi wewe?
But Jesus says,
Lakini Yesu akasema, Mungu anaona
God sees everything that's done in secret.
kila kitu ambacho kinafanywa kwa siri, na kuna siku moja kila kitu kitakuja kufunuliwa wazi.
And one day, everything will be revealed. So, brothers and sisters,
Hivyo ndugu, kaka na wadada,
we can't try and fool God.
hatuwezi jaribu kumpumbaza Mungu.
You can fool me.
Unaweza kunipumbaza mimi,
That's entirely possible.
hiyo ni rahisi sana, inawezekana,
But you cannot fool God.
lakini hatuwezi kumpumbaza Mungu.
So that should make us fear God.
Hilo ni jambo ambalo linastahili kutufanya sisi kumwogopa Mungu.
It means we should take the question very seriously.
Inamaanisha kwanza swali hili tulichukulie kwa umakini sana,
Think really hard
tufikirie kwa umakini sana,
and do something about it
na tuweze kufanya jambo kwa kuliweza hili jambo
while there's still time.
wakati bado muda ungali.
Because if it's too late,
Lakini kama itakuwa imeshachekua chelewa,
Jesus says time and time and time again,
Yesu anasema na anasema anasema tena,
There'll come a day
Itakuja wakati
where it's too late.
ya kwamba mambo yatakuwa tumeshachelewa.
And so the wise person,
Na hivyo yule mtu mwenye kuwa na busara,
given we don't know that day,
hata kama sisi hatujui ni siku gani,
decides to follow Christ
atajaribu kumfuata Kristo.
today.
Mfate Kristo leo.
Decides to follow him today.
Amua kumfuata Kristo leo.
Decides to say to Jesus,
Amua kusema kwamba ni Yesu
I will follow you.
ambaye nitakayemfuata.
I will do what you say.
Nitafuata yale ambayo nasema.
Come and change my heart.
Njoo na ubadili moyo wangu.
But brothers and sisters, we've got a hope.
Lakini tunayo matumaini wa ndugu zangu.
If you follow Jesus,
Kama ukimfuata Yesu, ujue kwamba nyumba yako itasimama.
your house will stand. If you follow Jesus, your house will stand.
Kama utamfuata Yesu, ujue nyumba yako itastahimili.
No storm can come against it.
Hakuna jiwe litakalokuja kulibomoa nyumba yako.
It will not fall.
Haiwezi kuanguka kirahisi.
On the day where God tests everything,
Siku ambayo Yesu au Mungu atakuwa akijaribu kila kitu,
if you follow Jesus,
wakati unamfuata Yesu, jua kwamba nyumba yako itastahimili na kusimama.
your house will stand. If you follow Jesus, you will produce good fruit.
Kama unamfuata Yesu, utakwenda kuzaa matunda ambayo ni bora.
And when Jesus comes to test the trees,
Na wakati Yesu anakuja kuyapima miti,
he won't put the axe to you.
hatawenda kukata mti wako kwa shoka.
He will say, this one produces good fruit.
Atasema ya kwamba mti huu unakwenda kutoa matunda yaliyo bora, na mti huu unakuwa ni mti wangu mimi.
This one belongs to me. If you follow Jesus,
Unapomfuata Yesu,
he will say, welcome in.
atakwambia karibu mwanangu.
If you follow Jesus, at the end of the road, there is a city
Unapomfuata Yesu, baada ya barabara kutakuwa ni mji ambao kuna nyumba, vijumba vikubwa, na atakwambia kwamba unakaribishwa.
with mansions. And he'll say, welcome in. At the end of that road, there's life.
Na mwisho wa hiyo barabara
At the end of that road, there's a feast.
kuna barabara hiyo inakwenda kutuletea sherehe, tunasherekea na furaha kubwa.
And Jesus will say, come and sit down and eat with me.
Na Yesu atakwambia njoo kaa chini tule pamoja mwanangu.
Welcome in, fellow faithful friend.
Njoo karibu, kwa sababu wewe umekuwa ni mwanangu mwaminifu, rafiki yangu mwaminifu.
If you follow Jesus, he will say, welcome in.
Unapomfuata Yesu
I know who you are.
atakwambia kwamba karibu, ninajua wewe ni nani.
If you follow Jesus.
Unapomfuata Yesu,
If you follow him.
unapomfuata yeye ili kutembea njia yake,
To walk his way with righteousness that goes all the way down.
ukiwa na utakaso ambao unaenda mpaka kwenye kilele cha moyo.
Amen?
Amen.
Brothers and sisters, let's be a people
Wandugu, tuwe ni watu
that isn't so interested about just the outside,
ambao hatuhusiki sana na mambo ya nje,
but wants all that Jesus will give us
bali kuwa wale watu ambao Yesu ametupatia
from the inside out.
kuwa watu ambao tunahusika na mambo ya ndani kutoa nje.
It's in your best interest,
Inakuwa ni kwa matakwa yako mwenyewe,
because this is the way of life.
kwa sababu hii ndiyo njia ya uzima,
But this is also the way
na pia hii ndiyo njia ambayo ina msifu Yesu Kristo.
to glorify Jesus. Would you stand?
Tusimame kidogo, acha tuombe.
Let's pray. I want you to just take a moment to think.
Tujaribu kuchukua muda kidogo na kufikiria.
Will Jesus recognize you?
Yesu atakugundua au atakujua katika ufalme wake.
Will he say, I know who you are?
Atajua ya kwamba na atasema najua wewe ni nani.
Are you following his ways
Hivi kweli unafata njia zake
and not just hearing his words?
na sio kusikia maneno yake?
Are you walking
Hivi je, unatembea
the way of Jesus?
katika barabara ya Yesu?
And then we can just pray, Jesus, show me the way.
Tunaweza tukaomba kwamba Mungu atuonyeshe au Yesu atuonyeshe barabara, njia iliyo safi.
Give me the strength
Tupe nguvu,
to follow your ways.
nguvu ya kuweza kufuata njia zako.
Give me the wisdom
Nipatie hekima
to follow your ways.
ya kufuata njia zako.
Give me the love
Nipatie upendo
to follow your ways.
wa kufuata njia zako,
And he will answer your prayer.
na yeye atakwenda kukujibu maombi yako.
He will provide.
Atakwenda kukupatia kile unachokihitaji.
He will not leave you
Hatakuacha kamwe na hatakuacha bila kitu chochote.
empty-handed. So let's just stretch out our hands to Jesus
Tunyoshe mikono yetu kwa Yesu
and let's just ask him to fill them.
na tuweze kuomba ya kwamba aijaze.
Lord Jesus, we thank you that you are the way,
Bwana Yesu, tunashukuru kwa sababu wewe ni njia, ya kwamba wewe ni ukweli na kwamba wewe ni uzima.
that you are the truth, and that you are the life. That you alone have the words of eternal life.
Ni kwamba ni peke yako ambao una neno ya maisha marefu huko mbeleni.
So we want to follow your way.
Tunahitaji kufuata njia yako.
We want to listen to your words.
Tunahitaji kusikiliza neno lako.
We need to receive your life.
Tunahitaji kupokea uzima wako.
Jesus, would you lead us?
Yesu, usituache.
Jesus, put your truth inside us.
Yesu, jaribu kuweka ukweli wako ndani yetu.
Jesus, give us your spirit
Yesu, tuwekee roho yako ndani yetu, roho ambayo itatupandisha na kuinua roho zetu katika kukuabudu.
that will raise us up on the last day. Help us, Jesus,
Tunakuomba utusaidie Yesu, ili tuweze kukusifu wewe katika kila jambo tunalofanya.
to glorify you in everything we do. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Praise Lord. Praise the Lord again.
Asante sana Pastor Phil kwa neno.
Thank you very much, Pastor Phil, for the word.
Mungu akubariki zaidi.
May the good Lord bless you a lot.
Tumesikia.
We've heard.
Mungu atusaidie tupate kuitembelea hilo neno.
May God help us that we walk through the word.
Amen.
Amen.
Tunafika muda mzuri
It's the right time now
wa kwenda kusikia matangazo.
that we are going to hear announcements.
Karibu.
You're welcome.
Tangazo la kwanza,
The first announcement,
tunashukuru wageni wetu wote ambao wametutembelea kwa siku ya leo.
we thank all of our visitors who came to join us today.
Tunashukuru kwa timu letu ambayo tulikuwa nalo jana.
We thank the team that we were together yesterday.
Karibu sana siku nyingine na Mungu awabariki.
You are most welcome, and another day you are welcome.
Na wageni wote ambao wametutembelea
And all of those who are new to us,
tunasema karibu tena siku nyingine.
we say that you are welcome another day.
Na pia tunashukuru wale wote ambao wamefika
We thank everyone who's been with us today.
hapo jana kwenye mkutano wa ushirika.
Since yesterday when we were together,
Tumeona baraka tele kutoka kwa Mungu.
we saw a lot of blessing from God.
Tumeonana watumishi wengi na tukafurahia sana kwa neno la Mungu
We saw a lot of servants, God servants, and we were happy to hear the word of God
na pia kwa kuchangia chakula kwa pamoja,
and even eat together
na tukafanya michezo.
and even play together.
Wamoja wamecheza kabumbu, wengine wakachoma nyama,
There are some who played football. There are some who even grilled, and that was good.
na ile ilipendeza sana. Na hiyo tunasema asante sana kwa siku nyingine, muwe karibu.
We thank you very much, and another day, feel free that you are welcome to join us.
Asante sana.
Thank you a lot.
Amen.
Amen.
Kwa kweli tumebarikiwa siku ya jana sana,
We were blessed a lot yesterday,
na leo tumebarikiwa kuona wandugu zetu.
and today we are even more blessed to see you, brothers and sisters.
Karibu tena ingine siku tumchezee Mungu wetu.
You are welcome another day so that we can dance the dance to the Lord.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Ya, tunafika muda mzuri.
So this is the right time.
Nawaza hatuna jingine tangazo.
I think we don't have any more announcement.
Tunamwalika Pastor Phil akuje atuombee baraka tupate kutawanyika manyumbani.
We call Pastor Phil to come and pray the last prayer so that we go home.
Karibu.
You are welcome.
Let's pray.
Acha tuombe.
Thank you, Lord Jesus, for your love and your kindness to us.
Asante Bwana Yesu kwa upendo wako na upendo wako.
That this week that you are enough for us
Katika wiki hii umekuwa ni Mungu wa kutosha kwetu,
to help us every day,
ili kutusaidia kila siku,
to help us in all our needs you provide,
ili kutusaidia katika mahitaji yetu muhimu ya maisha,
whether it's for daily bread
pale tunapohitaji chakula, pale tunapohitaji hekima yako, pale tunapohitaji upendo wako wa kila siku, au kila siku tunahitaji kusamehewa, huwa unatusaidia kwa kila kitu, ili kuwa unatusaidia
or daily wisdom or daily love or daily forgiveness. You help us with everything. So help us to receive from you, look to you,
kupokea kwako na kuangalia kwako
and to share the love that we've had,
na kuweza kugawanya upendo ambao tumekuwa nao.
the bread that we have,
Ile chakula kidogo tunacho, ni baraka tunayo na watu ambao wametuzunguka.
the blessings that we have with the people around us, so they might know your light and your life and your love.
Tunajua ya kwamba utatufanya tujue ya kwamba we ni njia, we ni ukweli na we ni upendo.
May you go in God's peace and his power and in his presence,
Tunapokwenda, acha kila mmoja aondoke na amani yako na pia uwepo wako,
knowing that your God is enough.
tukijua ya kwamba wewe Mungu unatosha.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Tusimame sote, tumemaliza ibada.
Let's all stand up. We are done for today.
Haleluya, haleluya.
There is still something more.
Oh, asante sana, tunashukuru sana.
Thank you a lot.
Ya, niko na tangazo
I've got an announcement to make.
uraliko.
It's an invitation, actually.
Yes. Tarehe 2
On the 2nd,
sawa kanisa yangu mwezi wa sita.
on the 2nd of June,
Ya, mimi nakumbuka leo ndio tarehe 21.
I remember that today is 21st.
Tarehe 27 ni Jumatatu ingine.
27th is the next Sunday.
Mimi naona siwezi sema Sunday ingine.
I know I can't wait until the next Sunday.
Mimi nabararika nyie wote kanisa yangu.
I invite all of you.
Niko na maliza shule yangu ya kazi ya ujuzi.
I'm actually graduating from my practicals I was doing.
Naisoma mwaka.
I've studied for a year.
Niko na mkiana anamaliza gymnasium.
I also have a boy who is graduating from the secondary school or high school.
Hiyo siku moja watatupatia maji.
That same day, they are going to be awarded the certificates, all of them.
Sasa mimi nabararika, sikupata muda ya kupana invitation, lakini
So I'm inviting you all. It's not paper invitation.
hiyo siku tafurahishwa na kila mtu kunifikia nyumbani.
That day I'll be so happy to see you all at my place.
Asante sana, mkuje tufurahi pamoja kwa nyumbani.
Thank you very much. You are welcome.
Tobo, tajaribu kila mtu nawaza iko na namba yangu ya simu.
Tobo, that's the place. I think everyone has my phone number.
Karibu nyumbani, karibu.
So you are all welcome. Don't wait for the paper invitation.
Karibu sana. Asante sana.
Thank you.
Asante sana.
Thank you very much.
Hedo, hedo, hedo.
Hedo.